Serikali visiwani Zanzibar imeyakaribisha makampuni kutoka mataifa mbalimbali kuelekeza mitaji katika mji wa Fumba, jimbo la Dimani Unguja, ili kuwawezesha vijana kupata ajira kupitia sekta ya viwanda, lengo likiwa kukabiliana na ukosefu wa ajira. Tupate taarifa zaidi.
Ukiwa ni mkutano wa 25 wa kampeni za mgombea urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Dr. Ali Mohamed Shein amesema kuwa serikali anayoiongoza imeshaanza kufanya mazungumzo ya uwekezaji wa sekta ya viwanda na wahisani wa mataifa mbalimbali duniani. Akizungumza na wakazi wa jimbo la Dimani, amesema iwapo atapatiwa ridhaa ya kuongoza awamu nyingine na wananchi, dhamira ya serikali yake ni kuhakikisha mji wa Fumba unakuwa na eneo la uwekezaji wa viwanda ili kutoa fursa ya ajira kwa vijana, tofauti na ilivyo sasa ambapo mji huo hauna uwekezaji wowote.
Karibuni tutasaini makubaliano ya awali na baadaye tutasaini mkataba na kampuni ya Luka Pesa katika uwekezaji kwa pamoja katika mradi mkubwa huu. Michoro ya mji huu, kampuni ya Dubai inaitwa ya Philips ndiyo imefanya kazi hiyo ya Watanzania. Philips kampuni ndiyo imefanya michoro ya majengo ya Dubai.
Katika mkutano huo, mgombea huyo amesema kuwa mafanikio yote ya uwekezaji wa sekta ya viwanda yatawezekana visiwani hapa baada ya wananchi kumpatia ridhaa ya kuongoza awamu ijayo kwa kumpigia kura katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi huu. Mikutano ya kampeni za mgombea urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi CCM inafikia tamati mwishoni mwa wiki hii. Henry Kavirondo, Channel 10, Zanzibar.